Habari, naitwa Elizabeth Proscovia, mtaalamu bobezi wa masuala ya lishe na mtindo bora wa maisha, yani healthy lifestyle. Leo nakuletea tips au dondoo mbalimbali kuhusu mtindo bora wa maisha. Kwanza nikufahamishe kwamba afya bora ama mtindo bora wa maisha hauji tu, lakini ni matokeo ya machaguzi unayofanya kila siku, na sio vitu vigumu, ni vitu vichache tu. Unakula nini, unakunywa nini, unawaza nini na unafanya nini. Unakula nini? Kwanza zingatia kuwa na ratiba ya chakula. Ratiba ya chakula itakusaidia kujua kwamba unakula nini, kwa kiasi gani na mara ngapi. Pili, kuwa na ratiba ya siku. Hii itakuongoza kwamba ninafanya nini, wakati gani, wakati wa mazoezi, wakati wa kupumzika. Lakini tatu, mlo wako uzingatie kula mlo kamili. Mlo kamili ni nini? Mlo kamili ni ule ambao unazingatia makundi yote ya vyakula. Sasa kwenye sahani yako unaupangaje mlo kamili? Sahani yako kama hivi, nusu, yani asilimia 50 ya sahani yako inatakiwa iwe mboga mboga na matunda. Asilimia 25, hii nusu ya pili unaigawanya mara mbili. Asilimia 25 iwe ni vyakula vinavyotoka kwenye kundi la ndizi mbichi, viazi, nafaka, mizizi. Asilimia nyingine 25 ama robo nyingine ni vyakula ambavyo vinatoka kwenye kundi la wanyama kama nyama, samaki, mayai na kadhalika. Kitu kingine cha kuzingatia ama cha kufanya wakati ili uweze kuwa na afya bora ni unywaji wa juice ama sharubati ambazo zinatakiwa kuwa ni za matunda mazima, sio juisi za viwandani ama vinywaji vyovyote vilivyoongezwa kemikali, mfano soda ama Red Bull. Kitu kingine, zingatia sana ama dhibiti matumizi ya chumvi, maana chumvi inaathiri pia ufanyakazi wetu wa figo na viungo vingine vya ndani. Maji ya kunywa ni muhimu sana. Maji ya kunywa, kunywa maji kulingana na uzito wako, lakini kwa wastani maji yanatakiwa yanywewe lita 1.5 mpaka lita 2 kila siku. Kupumzika, kufanya mazoezi, lakini pia zingatia afya ya akili. Unawaza nini? Yale ambayo unaweza kuyadhibiti, yadhibiti. Usiyoyaweza, mwachie Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema ni karama ya Mungu kula na kunywa na kufurahi kwa kazi ya mikono yako.